Niko na ofisa habari na mawasiliano wa Ruvu Shooting Masau Bwire aweze kutuambia kwa namna ambavyo kikosi kimejiandaa kwenda kumenyana na Yanga Sports Club. Naitwa Jenny Kishai na mwenzangu kwenye kamera ni Asha Kabuga, na kaida yetu Mpenja TV ni kuzungumza michezo. Tunadhaminiwa na Simba wa Bahari, Silent Ocean, wasafirishaji wa mizigo kutoka China, Dubai, Uturuki, Marekani kuja Tanzania, lakini pia Afrika Mashariki kwa ujumla. K4 Security, mabingwa ulinzi bora na wenye uhakika zaidi. Masau Bwire, kwema?
Salama kabisa. Tunamshukuru Mungu, anaendelea kutupa afya, lakini pia anaendelea kutupa uzima. Kwa hiyo tuko salama.
Bila shaka baada ya leo imekwenda vizuri kabisa.
Kama unavyoshuhudia tuko kanisani, tunaendelea kumwomba Mungu. Mungu ni kila kitu. Kile ambacho unaona kimeshindikana kwa binadamu, ukimtanguliza yeye, lazima tu pale palipo na ugumu utaona wepesi. Kwa hiyo Mungu kwanza kwa kila jambo.
Unahisi mchezo utakuwa wa namna gani, lakini pia mmejipangaje kama Ruvu Shooting?
Katika michezo ambayo sisi tunaiona miepesi, mchezo ambao unakwenda kutuweka katika hali nzuri, mchezo ambao unakwenda kutuonesha kwamba sisi ni bora kiasi gani, ni mchezo wa kesho dhidi ya Yanga. Wengi wanautazama na kuona katika hali tofauti na hii ninayoitamka, wakidhani kwamba Yanga kuwa kileleni na sisi kuwa chini kabisa kimsimamo, kwamba itakuwa kazi ngumu kwetu na nyepesi kwa Yanga. Lakini niwaambie itakuwa kinyume cha hapo. Kile usichokidhani kesho utakwenda kuthibitisha hilo kwa vitendo baada ya dakika 90, sisi tukiwa tumeondoka na alama 3. Yanga tunawaheshimu, tunajua uwezo wao kwa sasa na tunajua nini wanahitaji katika msimu huu wa ligi.
Wanataka watetee ubingwa tena.
Lakini sisi tunakwenda kufanya kitu ambacho kitawachanganya na kuwavuruga kidogo. Tumejipanga na tuko vizuri sana kwa sasa. Tumepita katika changamoto za hapa na pale, na pengine changamoto hizo ndizo wengi wanazozipitia na kuona kwamba kesho sisi tunakwenda kuumia. Kumbe hawajui kwamba wakati fulani changamoto zinakusaidia kukufikisha kwenye mafanikio. Yaani huwezi ukawa na changamoto tu. Kuna wakati changamoto zinakoma na unakwenda kwenye mafanikio. Waswahili walisema baada ya dhiki faraja. Sasa faraja yetu ni kesho. Tumekuwa kwenye dhiki kubwa kipindi kirefu. Sasa kesho ni siku ya faraja. Lakini pia wanasema mchumia juani hulia kivulini. Kivuli chetu ni Yanga kesho.
Yaani kwamba kivuli chenu kesho ni Yanga,
Kivuli chetu ni Yanga kesho.
Barcelona ya Bongo,
Tutakula kivulini na kivuli chetu ni Yanga. Tutafarijika. Kwa hiyo niwatoe mashaka, niwatoe hofu, wapenzi, wadau na mashabiki wetu, tuko vizuri. Yaani Yanga yale majina sijui mama nini, sijui mama da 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 sijui
Mama Dumbia, Mamadou Doumbia wenyewe wanasema kwamba ni beki la chani.
yani kwanza hawajamuona, wakiachana na yule mwingine jina kama bendi fulani ya hapa,
Kennedy Musonda.
Musonda sijui Msondo. Mimi niseme tu kwamba hayo ni majina tumeyazoea, tumeshakutana na wengi. Vijana wetu huwa wanataka watu wa hivyo. Yaani ukimpa mtu sifa kwamba anajua, sisi hao ndio huwa tunataka, ili waone kwamba wapo wanaojua zaidi yao. Sasa Ruvu Shooting tumejizatiti na tuko vizuri. Kesho PTK, papasa, tingisha, kung'uta plus fukunyua vinakwenda kutamkwa sana kwenye mitandao huko, kwenye makano ya watu. Kila tukipita itakuwa PTK plus fukunyua. Yaani watu watapata shida kesho.
Kesho watu watapata shida sana. Masau Bwire unasema hivyo, lakini mara kadhaa tumekuwa tukizungumza, unatuambia hivyo, dakika 90 za mchezo mambo yanakwenda ndivyo sivyo. Mnakutana na Yanga ambao kwenye msimamo wako kileleni wakiwa na alama 53, na kama ambavyo tayari umeshazungumza hapo, kwenye msimamo mko nafasi ya 16 kwa maana ya mwisho mkiwa na alama 14. Utofauti ni mkubwa sana Masau, lakini hapa kuna kitu ambacho kinaonyesha kinakupa ujasiri mkubwa. Tuambie nini siri ya wewe kuwa jasiri kiasi hicho mpaka kusema kwamba kwenye mchezo wa kesho Yanga watapoteana na mtaimbwa sana PTK plus Fukunyua?
Kwanza tambua hakuna marefu yasiyo na ncha. Inawezekana kwa kipindi kirefu hiki Yanga wamekuwa hawapati matokeo hasi kwa maana ya kupoteza, isipokuwa baada ya kufungwa na wale vijana wa Mpunga, wale walima Mpunga EF, ikaonekana kwamba sasa hakuna pengine wengine kutokana na mwendelezo wa michezo ambayo wameicheza na matokeo wanayoyapata. Lakini mimi ni kuelezeni tu wa Tanzania ya kwamba maandalizi tuliyoyafanya, marekebisho tuliyoyafanya, mahitaji yetu katika ligi kwa msimu huu, nafasi tuliyopo kwa sasa, yote hayo ukiyajumuisha unaona ni kitu gani ambacho kinakwenda kufanyika. Unajua watu wanaweza wakaona kama natania hivi, masiara hivi, na sioni kwa nini nifiche kusema kile ambacho nakiamini kinakwenda kutokea. Wengine wanadhani tunafurahisha, lakini ninachokizungumza ndicho chenyewe. Dakika 90 kesho zitawatoa watu pale wakiwa katika hali ambayo hawatajitambua na pengine washindwa hata kunyanyuka kwenye viti. Unajua mtu anaweza akajishauri, sasa nitapitaje, nitaanzaje, nitanyanyukaje hapa, nitakwenda kwendaje? Yani wanaweza wakajikuta wanakaa kwenye viti pale uwanjani mpaka waje washtuliwe na maaskari, muda umepita, filimbi zile zipigwe, ondokeni, ondokeni.
Waondoke
Wataondolewa kwa filimbi za polisi kesho, wakitafakari ni nini kilichotokea. Na hili hatutani, tuko serious, very serious.
kutokana na kikosi ambacho uko nacho, ama ni nini ambacho kimeongezeka kwa Ruvu Shooting?
Kikosi kwanza kimeimarika. Usajili wa dirisha dogo tumesajili mchezaji mmoja Peregrine striker, lakini tunao vijana wetu wataonekana kesho ambao walikuwa mafunzo ya kijeshi wamemaliza na tayari wamefanya mazoezi ya nguvu na wako vizuri na Watanzania wanawafahamu. Kwa hiyo kesho watawaona uwanjani ni kitu gani kinakwenda kufanyika. Kwa hakika tuko vizuri. Benchi la ufundi linaloongozwa na Mbwana Makata liko sawasawa. Wachezaji wote wako na utayari na wako imara, lakini uongozi unaoongozwa na Kanali Peter Elias Mnyani sanjali na walezi wetu kwa maana ya mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa Meja Jenerali Mabele, lakini CDF mwenyewe pia miongoni mwa watu ambao wanatulea, wametia hamasa ya hali ya juu sana kuhakikisha kwamba mwananchi kesho pengine atageuka badala ya kuwa mwananchi ataitwa raia wa Tanzania. Kwa hiyo hilo tumelipanga lifanyike kwa ukamilifu wake. Maandalizi ni makubwa na morali iko ya kutosha.
Katika dirisha dogo, kwa nini Ruvu Shooting mmesajili mchezaji mmoja tu? Na wengi walitarajia pengine mngesajili wachezaji wengine wengi.
Sisi huwa hatuna miemuko, na kikosi chetu tulikiamini kwamba bado kinao uwezo wa kufanya vizuri, na si kikosi kibaya. Ukifuatilia hata mechi ambazo tumekuwa tukicheza, kila mtu anashangaa imekuweje hawa wamefungwa mechi ambayo walikuwa wakitawala. Kwa hiyo ni vitu vidogo vidogo ambavyo vilikuwa vinakosekana, ambavyo hivyo vyote kwa kipindi hiki vimefanyiwa kazi kwa mapana, vimefanyiwa kazi kwa marefu, na kesho ni kazi tu ndio inayokwenda kuonekana katika uwanja wa Mkapa, kudhihirisha kwamba hawa jamaa kweli walikuwa na changamoto na hawa jamaa ni bora, wanayo sifa, hadhi na heshima kubwa ya kuitwa Barcelona ya Bongo pale tutakapokuwa tunamhudumia mwananchi kikamilifu.
Nilisikia watu wakisema kwamba oh, Ruvu Shooting sasa hivi wabadilishe jina bana, hii Barcelona sio kweli.
Hao Nadhani ndizo kauli ambazo nasema kuanzia kesho zifutike na watu wakiri kwa akili zao timamu kwamba hawa jamaa wanastahili kuitwa Barcelona ya Bongo. Asante sana.
Yanga na Kennedy Musonda kama vile ambavyo wamemtaja, lakini tunasikia Masau Bwire anasema kwamba atakwenda kuwapigia Yanga pira msondo. Hii kweli?
Ya, nilichokizungumza ni kwamba kesho tunataka watu wacheze ngoma ambayo hawakuizoea. Hawakuizoea lakini ghafla waicheze. Akina Msonda wacheze msondo na hao wengine waungane kucheza hiyo ngoma kwa ushirikiano. Mziki utakuwa mkubwa kutoka kwa vijana wa Ruvu Shooting. Watachezeshwa mziki ambao hawakuuzoea, lakini ndani ya muda mfupi wataucheza kwa ushirikiano. Kina Msonda hao watacheza msondo hata kama walikuwa hawajaisikia, hawajaiona, hawajaishuhudia, lakini kesho mziki ambao tutautembeza watacheza mpaka watashangaa.
Sasa kwa hiyo na ile staili ya Mayele ya kutetema haitokuwepo isipokuwa ni msondo, au atatetema katika staili ya msondo.
Mayele hakupata kutetema akiwa na Ruvu Shooting. Fuatilia, nadhani unaweza ukawa shahidi. Hakuwahi kutetema. Kwa hiyo kesho nirejee kusema kama ambavyo nimekuwa nikisema huko nyuma. Mayele kwa Ruvu Shooting na wenzake wote ambao wamekuwa na kawaida ya kutetema, hakuna kutetema isipokuwa ni kutetemeka. Na anayetetemeka maana yake amejaa hofu na mashaka. Kwa hiyo kesho hawa watu watakuwa na hofu na mashaka, badala ya kutetema watatetemeka. Asante.
Na wachezaji ukizungumza nao Masau Bwire, utayari wao ukoje kwenda kuvaana na Yanga Sports Club?
Vijana wako vizuri na wako tayari, wanasubiri tu muda ufike kesho waoneshe ni kitu gani ambacho wanacho, pengine ambacho bado watu walikuwa wanakisubiri kwa hamu kubwa, ambacho kitatoka na matokeo yaliyochanya pale ambapo watu walidhani ni vigumu sana kupata matokeo hayo. Yeah.
Lakini wapo ambao bado wana hofu, wanasema kwamba sasa Masau Bwire itakuwaje? Mbona kama timu imeshaanza kututupa mkono hivi, inaaga kwenye ligi kuu ya NBC.
Niwaeleze tu ya kwamba Ruvu Shooting haitashuka daraja. Ni timu yenye uzoefu mkubwa na ligi kuu, itaendelea kuwepo kwenye ligi. Tunazo mechi 10 mkononi. Hizi mechi 10 tunakwenda kuzitumia katika hali iliyo njema ya kutupatia matokeo ambayo yatatufikisha huko tunakokuhitaji kufika. Na tukianza na mechi hiyo ya kesho, wanasema wana watu, sisi tuna Mungu, watu na Mungu nani zaidi? Kwa hiyo kesho ni kazi uwanja wa Mkapa. Nina imani kwamba watu watatukubali na Ubarcelona wetu utaboreshwa na wao kwa kuitamka mara kwa mara, Barcelona ya Bongo bwana, Barcelona ya Bongo bwana, imewahudumia watu, imefanya makubwa, na kila mmoja sasa wimbo utakuwa ni huo.
Sawa Masau, kwa kuelekea mchezo huo mmezungumza kitu gani na benchi la ufundi, lakini pia hata wachezaji kwa ujumla kwamba mnahitaji nini? Tunafahamu kwamba alama tatu zinatakiwa, lakini kitu kikubwa ambacho mmewasisitizia ni kipi, benchi la ufundi pamoja na wachezaji?
Nadhani si kuwasisitizia tu, wao wanajua. Wamekuwa katika mafunzo ya muda mrefu na benchi la ufundi, wakielewa fika kabisa kwamba kwa sasa katika mechi zilizosalia ni kuhakikisha tunapata alama 3 bila kujali ni timu gani tunakutana nayo, iwe ya Jangwani, iwe ya Mtoni, iwe ya Baharini, timu yoyote ambayo tutakwenda kukutana nayo tuhakikishe kwamba tunapata alama 3. Ligi hii inapomalizika, imalizike ikiwa imetuacha katika moja ya timu ambazo zimefanya vizuri, kwa sababu mechi 10 ukiondoka na alama 3-3, ukiongeza katika alama ulizonazo, wengi tu, yani tutaanza kuwapukutisha moja baada ya mwingine ambaye yuko juu yetu, moja baada ya mwingine mpaka kufikia pale ambapo sasa ndo tutagota. Hawa walioko huko tunasema mlitangulia kwa mbali, lakini hawa wengine ambao bado tuko nao kwa karibu karibu, moja baada ya mwingine atarudi nyuma huku, sisi tunapita tunapanda juu. Na hilo
Kwa hiyo wa kwanza mnamwacha achukue ubingwa kuanzia nafasi ya pili mpaka ya ngapi?
ukitazama Achano lililopo la alama, yule anayeongoza na alama tulizonazo na mechi tulizobakisha, inawezekana pakawa pagumu sana kumfikia, kwa sababu tayari alama alizonazo na mechi zetu ulinganifu wake hauko katika hali ya kufika hapo. Kwa maana hiyo hawa wengine ambao tunaachana, ukitazama achano si la alama nyingi, ukipata alama 6, 4 tayari watu umeshawashusha. Kwa hiyo ni michezo miwili mitatu, ukishinda tayari umeshapaa uko juu. Kwa hiyo matarajio na mategemeo yetu, safari yetu ya kuelekea juu, safari yetu ya kuacha huku tuliko tusiko stahili inaanza kesho. Pale tutakapovuna alama 3 kutoka hapo tulipo, tunaanza kusogea kuelekea sehemu ambayo sisi ndipo palipo mahala petu.
Ambapo ni wapi sasa Masau Bwire?
Yaani sisi si watu wa kujadiliwa katika kushuka daraja. Sasa kwa sasa watu wanatujadili kwamba inawezekana Ruvu Shooting wakashuka daraja. Sasa tunahitaji tuanze safari ya watu kusema Ruvu Shooting sasa hivi wanapambana washike nafasi ya 4 ngapi katika ubora walionao kwa sasa. Kwa hiyo huko tuliko kwa sasa ya watu kujadili oh, huenda watashuka daraja, huko ndiko kusiko tufaa. Kwetu ni kuzungumza watu kwamba inapambana kuwa miongoni mwa timu ambazo pengine hawa wakizubaa, kwa sababu tunakuja kwa kasi, tuwe miongoni mwa timu ambazo zitapata nafasi ya kushiriki mashindano ya kimataifa. Bado tunayo nafasi hiyo.
Kwa Simba, Yanga, Azam pamoja na Singida Big Stars. Lolote inaweza kutokea, lakini ukimtoa Yanga pale ambaye wa kwanza kwa kuangalia alama zilizokupita unaona kabisa yule anaweza kuwa bingwa, ila hizi hapa.
Yaani yeyote ambaye alama zake bado sisi tunao uwezo wa kuzifikia, akae mkao wa kushushwa chini.
Sawa Masau Bwire, zungumza na mashabiki wa Ruvu Shooting.
Niwaombe tu wadau, wapenzi na mashabiki wetu, kesho tuna mechi muhimu sana, mechi ambayo inakwenda kudhihirisha ubora tulionao, lakini mechi ambayo inakwenda kutupatia sifa na heshima. Kwa niwaombe kwa wingi wajitokeze, waje watusapoti, waje watuunge mkono, lakini waje washuhudie kandanda ambalo pengine hawakupata.
Sawa, nikushukuru sana. Siku njema.
Asante sana.
Umeweza kumsikia Masau Bwire, ofisa habari na mawasiliano wa Ruvu Shooting, ameweza kutuambia kwa namna ambavyo kikosi kilivyo na kuendelea kujinoa kuelekea mchezo wa kesho wa ligi kuu ya NBC dhidi ya Yanga Sports Club, mchezo ambao utachezwa katika dimba la Benjamin Mkapa majira ya saa 1 za usiku. Mimi naitwa Jenny Kishai na mwenzangu kwenye kamera ni Asha Kabuga, na kaida yetu Mpenja TV ni kuzungumza michezo. Tunadhaminiwa na Josen Traders, wauzaji wa vifaa vya ujenzi, wanapatikana Buguruni Chama, Achimwene Safari, wasafirishaji wa abiria kutoka Dar es Salaam kwenda Mbeya, Dar es Salaam kwenda Mafinga, Dar es Salaam kwenda Makambako. Vunja Bei, watengenezaji na wauzaji wa jezi Simba Sports Club pamoja na Singida Big Stars. Njoo Kariakoo 2020, wauzaji wa viatu vikali pamoja na nguo za kiume. Mpenja Barbershop, wakali wa kunyoa nywele, wanapatikana Tabata St Mary's. Endelea kutufuatilia Mpenja TV kwenye mitandao yetu ya kijamii kote huko tunapatikana kwa jina moja tu la Mpenja TV.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea, tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha dibateni.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma. Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho huyu.
Wewe wewe.